Anatumia Yusufu kupeana chakula, lakini anawaambia hivi: unaleta shamba yako title deed na kupea chakula. Unaleta watu wakaleta mpaka wakaleta vitu vyote. Kwanza walianzia na mbuzi, wanyama, vyakula, wakapeana kila kitu mpaka baadaye wakaambiwa sasa nyinyi ni mateka wangu, nitakacho mfanye ndicho mtakachowafanya. Na alifanya nini? Point number 1 aliwaambia tokeni kwa mashamba yenu, kujeni nionyeshe mahali mtatembea. Waliuza mpaka shamba zao, wakapelekwa kwa tawi. Kwa hivyo vile vile Farao alivyofanyia watu wa Misri wakati huo, Pope kupitia kwa Amerika anafanyia dunia kwa wakati huo. Kwa hivyo ndio maana Marekani wanapeana mandeni mandeni na tayari wao wako na ndeni, lakini lao aliulizwi. So long as unawatii wao hawana swali. Angalia Museveni, kwa wale ambao labda hawajani, Museveni saizi amepewa threat kadha wa kadha kwa sababu amekataa kukubaliana na mambo ya ushoga. Kwa nini? Marekani imeleta mkakataa, na Marekani wenye wanawapea support ni nani? Ni Papa. Pope alisema it's not a crime, homosexuality is not a crime. Watu wanachukua tu na mbona anasema hivyo? Lakini kumbe ni ukweli kwamba mifumo yote hizi constitution zote zinazofanywa, constitution reform, sijui education reform, yeye mwenyewe ndiye ambaye alisema hapa na hapa nataka ikuwe hivi. Akaambia Marekani, Marekani wakaleta kwa parliament, parliament imeleta, wanatumia mbinu zote za papa. Papa ndiye mwenye kutawala, lakini kutawala kwake amepewa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo what is the financial constraints? Hizi financial constraints, Pope mwenyewe amecommand na akicommand akisema tu hata Joe Biden anapiga magoti. Maanake huyu ndiye the most powerful person in the world. Acha tuweze tukaseme yeye anachokitaka ndicho kinafanyika, lakini yeye amejifunika, anatumia Marekani. Utakuja kupata huyu mnyama ambaye ni Marekani katika Biblia. Iliinuka na pembe mbili na ikaonekana kama mwanakondoo, lakini akazungumza kama njoka. Tutakuja kuiangalia tunapoendelea. Lakini kwa sehemu ya kwanza nilitaka sana tukaweze kuelewa kwamba the purpose ama Rumi ya kipagani ama Rumi ya Kikatoliki, Rumi upapa, ni kwamba Rumi hii ndio ufalme ambao sanamu yake inatengenezwa na ndio ufalme ambao uko na alama yake. Kwa hivyo hata kama tujaangalia kwa undani tufike kuona kwamba alama yake ni gani, ningeomba tukaweza kuelewa kwamba katika ufalme, katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza, inazungumzia Rumi ya Kikatoliki. Rumi ya Kikatoliki inapoanza kutawala, karakteristiki ya mwisho ni hiyo ambayo tulikuwa tukisoma mstari wa 4 na 5. Malizia msomaji. 13, 4 na 5. Hebu sikiza ndio nikuonyeshe kitu.
Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Watu wakamsujudu yule joka, maana yake aliyupa yule mnyama uwezo wake.
Nao wakamsujudu yule mnyama
Nisaidiwe na choka. Wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani?
wakisema, afanyaye ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ni nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Vita. Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Ni nani afananaye na upapa? Tena ni nani awezaye kufanya vita na upapa? Twende. Nataka tu kufunga hapa pekee.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Naye huyo upapa ukapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Hapo ndipo pekee nilikuwa nataka tumalize. Akapewa uwezo wa kufanya kazi kwa miezi ngapi?
42.
Miezi ngapi?
42.
42. Hapo pekee ndio nataka tukaweze kuangalia, alafu tumalizie somo la leo. Asante, nimepewa chokaa, nipewe pia kifutio. Hapo pekee ndio nataka tumalize. Hata sitaki tusome sana, maanake najua tunaweza kuwa tumechoka. Wapenzi, Rumi, si mnaona hapa? Papasi ama upapa? Upapa. Sawa, malizia tu twende. Akapewa kutawala miezi 12, malizia tu.
Miezi 42.
Twende.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni.
Twende.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na akawashinda.
na kuwashinda.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Sawa, achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miezi 42 iko na miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, mwaka uko na miezi ngapi?
12.
12, si ndio? Nataka tuangalie hapa, ndio nataka kwanza nithibitishe alafu tuende. 42 divided by 12 itakuwa mara ngapi?
3.
Itakuwa mara tatu kwa sababu ya 3 times 2, 3 times 1, 2 minus 6, it can't. We borrow, it becomes 12 minus 6,
12. 6.
it remains 3 minus 3. Kwa hivyo 6 months. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna miaka 3 na 6 over 12 by 6
1.
by 6. Kwa hivyo ni miaka 3 na kwa hivyo Rumi ikapewa kutawala miaka 3 na tuko pamoja.
Nusu. Nusu.
Lakini kulingana na mpango wa Biblia na mpango wa Mungu na hesabu ya Biblia na hesabu ya mbinguni ni kwamba mwezi mmoja, 1 month is equals to how many days?
30.
30. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwezi wa siku 29, hakuna mwaka wa 366 and a quarter days. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo 1 year. Oh, hapa nimejichanganya. Acha tu nifute tu tena ili tuone vizuri. Yaani ubao umejaa. Tumeona kwamba alitawala 3.5 years. Si hapa tuko pamoja? Tukasema 1 month. Na kwa wale ambao wanataka kudhibitika kwa hilo ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 7, wakati gharika ilitokea, ilitokea kwa miezi 5 bila maji kushuka chini. Ilianzia tarehe 17 mwezi wa pili huo mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wa 600 wa Nuhu, na ikaisha tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka wa 600 wa Nuhu katika kuishi kwake. Kwa hivyo utakuja kupata ni miaka 5. Biblia hata inapozungumza inasema mvua hiyo ilikuwa kwa siku 450. So ukidivide unapata kwamba mwezi mmoja ni wa siku ngapi? 30 kulingana na mpango wa Mungu. Kwa hivyo mwezi mmoja ukiwa na miezi 30 basi na mwaka mmoja utakuwa na siku ngapi? Itakuwa ni 360, si ndio? Tuko pamoja?
Naam.
Mwaka mmoja kwa sababu itakuwa ni 12 times that itakuwa 360. Si tuko pamoja? Miezi tatu, miaka 3 na nusu iko na siku ngapi? Iko na watu wanasema tu acha tuhesabu. Najua tunajua, lakini acha tuhesabu. 3.5 years, acha tuhesabu. To change into improper fraction. Ili tuhesabu vizuri. 3 times 6, 3 times 2, 6 plus 1.
6. 9.
Kwa hivyo itakuwa ni 7 over times 360.
360.
By 2, by 2, 180. 18 times 7.
26.
Eh? Sawa, acha tuhesabu. 7 times 0. Uko sawa? 7 times 8.
56.
Eh?
56.
Ati
56.
56. Hebu nionyeshe vile tunapata. 7 times 2
14.
14. 2 times 14 28.
28.
Hiyo ni 7 times 4 ni 28. 28 times 2
56.
56. Kwa hivyo hiyo ni 7 times 8. Tuko sawa? 56. 6 carry 7 times 1 plus 5.
12.
Kwa hivyo inakuwa 12 days. Tunaelewana? Hatuingii ndani hapo. 12 60 days. 1260. Si tuko pamoja mpaka hapo? Lewi tuko pamoja? Kwa hivyo ikiwa na 1260 days kulingana na Biblia inasema katika unabii siku moja inahesabiwa kuwa mwaka mmoja. Siku moja inahesabiwa kuwa ni mwaka.
Moja.
Kwa mfano, msomaji nisomee hili fungu tu. 14 kuanzia 1434, soma 4 6 Ezekiel.
Katika kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 6 kwa wale wanaoandika, na katika kitabu cha Hesabu, kitabu cha 14:34, Biblia inasema kwamba siku moja kwa mwaka mmoja.
Hesabu
Soma msomaji.
4:6 Ezekiel.
Aha.
Tena utakapotimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nao utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja, siku moja, siku moja kwa mwaka moja mmoja, nimekuagizia.
Kwa siku 40. Aha. Siku 40. Siku moja kwa mwaka mmoja. Ehe. Hata ukiachia pale siku moja kwa mwaka.
Mmoja.
Kwa hivyo siku inachukua mwaka mmoja. Tuko pamoja? Kwa hivyo 1260 days ama siku 1260 ambazo pia ni miezi 42.
Mmoja.
Kwa hivyo 12 months ukipata kwa Biblia ikisema 12 months ama miaka tatu na nusu ama wakati na nyakati na nusu wakati, inamaanisha kitu kimoja. Tuko pamoja? Biblia inaposema wakati, nyakati na nusu wakati, wakati katika Biblia ni mwaka. Kwa nini? Mfalme Nebukadneza aliambiwa utakaa kwa nyakati 7. Kwa hivyo wakati ni moja, nyakati ni mbili, nusu wakati ni nusu ya mwaka. Tunaelewana? Ili tunaposoma Biblia, a time, times and the dividing of times inamaanisha 3.5 years. Na 3.5 years is equals to 42 months, which is equals to 1260 days. Tuko pamoja? Kwa hivyo basi tumeona 1260 days ambazo papa alifaa kutawala na akatawala na akashinda, tunaweza tukasema pia ni 1260 years. 1260, 1260, tuko pamoja?
Yes. Yes.
Kwa hivyo kwa hizi 1260 years, naomba nikaeleweke hapa maanake tunatamatisha. Upapa, historia yote inakubaliana, hata katika vitabu zao wanakubaliana kwamba walichukua mamlaka rasmi. Na ndio maana nilisema, hebu nirudie hoja ili nieleweke vizuri. 1260 years tuko hapo. Ndio maana nilisema kwamba hapa tunaona upapa unapobadilika katika Rumi ya kishenzi mpaka Rumi ya Kikatoliki. Kwa nini? Kwa sababu shika vizuri, 538 AD ndio upapa wa Kirumi officially ulichukua mamlaka. Mbona nasema officially? Ni kwa sababu katika 538 AD, sikumbuki vizuri, lakini iling'oa either Vandals ama Ostrogoth ikaing'oa. Kwa hivyo ilianza kung'oa mamlaka yaliyokuwa yakipingana nayo mpaka fully 538 ilipong'oa iliyokuwa imebakia. Kwa mfano, Ruto anataka kuwa rais wa East Africa. Tayari anayo malengo. Tayari yeye ndiye amechaguliwa, lakini kuna rais anayepingana naye. Siku ambayo atakapomtoa kabisa akuwe yeye ndiye amefika sasa, basi miaka yake inaanza kuhesabiwa kama rais wa East Africa. Tuko pamoja? Kwa hivyo 538 ilimaliza kung'oa huo ufalme wa mwisho ambao ulikuwa ukipinga na akakuwa full established. Na kwa hivyo baada ya kuchukua mamlaka 538 AD, baada ya kutawala kwa miaka 1260, huu ufalme tunakuja kuhesabu hapa tukapata hivi 8 plus 0. 8 plus 0.
8,
Si 0, 8. 3 plus 6.
9,
5 plus 2. 1 plus nothing.
1.
Kwa hivyo mwaka wa 1798 Roman ikamaliza utawala wake. Kwa hivyo ilianza kutawala 538 AD na ikamaliza 1798. Tuko pamoja? Sasa nataka ushike hii hoja ambayo ni ya muhimu kama huku umeshika hayo mengine, na hapa ndipo naomba kama hukushika ushike hii kama ni msabato. Msomaji, tulifika mstari wake wangapi?
No.
Wa 5. Kweli ama uongo?
No. Kweli.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Soma sasa mstari wa 6. Sikiza sasa hapa. Na hii hoja ndio nataka tushike. Kwa hivyo hii ni papa ambayo ama ni ufalme wa Kirumi ambayo inatoka katika Rumi ya kishenzi, Pagan Rome, na kugeuka katika Papal Rome ama Rumi ya kikanisa ama Rumi upapa wa Rumi ya kipapa. Soma msomaji.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Rumi katika wakati huo ilifunua kinywa chake imtukane Mungu.
na kulitukana jina lake
Na Rumi ikatukana hata jina la Mungu, maanake tumeona papa amechukua majina ya Mungu. Twende.
na maskani yake
Na ikatukana maskani ya Mungu, maanake Rumi ilisema watu wasikuwa na Biblia na kanisa zikafungwa wakati huo, kanisa ambazo zilikuwa ni za kweli. Twende.
na hao wakaao mbinguni.
Na hata wao wanaokaa mbinguni wakatukana na Rumi. Twende.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Tena Rumi akapewa nguvu za kufanya vita na watakatifu na akawashinda. Alifanya vita wakati gani? For the 1260 days. Shika vizuri. Zinaitwa katika historia, zinaitwa the Dark Ages. Ni nyakati za giza, zama za giza. Wakati huu kama ulikuwa mtakatifu, walikuwa unakatwa kichwa, unanyongwa, unapelekwa gerezani, wengi sana. Na by the way, sijui kama niko na hii article, lakini nenda uandike Dark Ages ama people massacred during the Dark Ages. Pope ameconfess Dark Ages. Pope aliconfess. Sijui kama nitakumbuka jina la huyo Pope, lakini aliconfess kwamba aliua, anarepent kwamba kwa sababu aliua watu zaidi ya 50 million. Zaidi ya 50 million people were killed during the Dark Ages. Aliconfess akasema tunaomba msamaha kwa sababu ameua zaidi ya watu milioni 50. Milioni 50 ni tunakuja hapa Nyarifo, tunaua watu wote wako Nyarifo, tunamaliza, tunafyeka. Tunatoka hapa tunaenda Kimathi, Chaka yote, Nyeri yote, Nyeri inaisha. Tunaenda Meru, tunaua Meru yote, tunaangamiza Kenya yote. Kunakuwa hakuna hata mtu mmoja ako hai, na labda sijui kama tutafika 50 million. Aliua more than 50 million. Unafikiria niki more than ni zaidi ya watu 50 million ambao waliuawa hapa. Ndio maana Biblia inasema akapewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu wa Mungu na akawashinda. Kwa nini? Aliangamiza sana sana the Jews. Wengi walipata kuuawa more than 50 million. Wao wenyewe wana confess katika magazine, wana confess hivyo. Maliza msomaji.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu,
Na watu wote wakao juu ya nchi wakasujudu papa.
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima
Kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
cha Mwana Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Twende.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Mtu kuna mahali ambapo nadhani ni mstari wa pili ambayo inasema na alikuwa na jeraha la pigo la mauti. Mstari wa pili ama ni watatu?
Ni watatu.
Ni watatu.
Naam.
Hebu soma huo mstari.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
Na Yohana alipokuwa akitazama aliona mojawapo ya vichwa vyake ni kama vimepitiwa jeraha la mauti. Shika hiyo point.
na pigo lake la mauti likapona.
Na pigo lake la mauti likapona. Bwana Yesu asifiwe. Hii inazungumzia 1798 ndipo Pope ufalme wake ulipigwa pigo la mauti. Ilifanyika vipi? Enda mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasema, mtu akichukua mateka
Mtu akichukua mateka, shika vizuri, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
atachukuliwa mateka,
Mtu akiua kwa upanga.
atauawa kwa upanga.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka wa 1798, sijui kama nitakumbuka, lakini nadhani ni May 17. Tarehe 17 mwezi wa 5. Yaani uchunguze zaidi, nchi ya France, nchi ya ikiongozwa na mfalme anaitwa Napoleon Bonaparte.
France.
Napoleon akatuma majenerali na aliyekuwa kiongozi anaitwa General Badia. General ni mambo kwa katika historia, akamwambia tumekataana na uongozi wa papa. Nimekutuma enda umshike, umlete na tumuangamize. Na Pope, ndio maana sasa Biblia inamaliza kusema mtu akichukua mateka atachukuliwa, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa Pope mwenyewe.
Mateka, upanga.
Pope ambaye alikuwa wakati huo alikuwa ni Pope, mtumishi unaweza kunikumbusha? Ni Pius ama ni wacha tutachunguza. Huyo Pope akachukuliwa mateka na yeye, kama vile alikuwa anaenda anashika Wakristo anawapeleka kwa jela, na yeye akachukuliwa na France ikiongozwa na General Bardi aliyekuwa mwanajeshi, akapelekwa katika jela kule Ufaransa. Na wakati ambapo Pope alikufia hapo, ndipo huu ufalme ukapigwa jeraha la mauti. Maanake aliyekuwa kiongozi ameuawa. Lakini elewa kwamba Biblia ilikuwa imesema angetawala kwa miaka 1260, na ilipotimia akapata kupigwa pigo la mauti ama Pope akauawa. Lakini sasa point ambayo nataka tushike ni kwamba Yohana alipokuwa akiangalia lile pigo la mauti akaanza kuona jeraha lake limepona. Nataka niwaambie upako umeanza kupona na tayari ushapona. Na kinachobakia sasa ni sasa tufike verse number 16 19 ambayo tulikuwa tukisoma, aanze sasa kutumia Amerika kulazimisha alama ya mnyama. Swali ni je, wewe na mimi Tunachangia katika kuponya jeraha la yule papa? Je, wewe na mimi siku ya leo, wale waliouawa kwa sababu ya kweli, utasimamia ukweli hata kuuawa? Ama wakati ambapo kutaambiwa mtu asinunue na kuuza, wewe utasema mimi siwezi nikaishi bila kuuza? Swali ni je, unataka ukaweza kuchukua alama ya huyu mfalme ambaye tutakuja kuona doctrine zake ambazo zimekuja kuingia tutakapokuja kwa sanamu ya mnyama, tutaona mafundisho yake yanashikwa na Waadventista wengine hata wa Sabato, mafundisho ambayo ni mafundisho ya Papa. Tutakuja kusoma kwa undani, lakini labda siku ya leo ni kwamba kitu ambacho tunafaa tuangalie na kitu ambacho ni cha muhimu, naomba tukaweza kushika hiki kwamba kwa hakika ukweli ulioko ni kwamba upapa umefanya mambo mengi ambayo ni maovu, lakini Mungu ambaye ni mwaminifu ameishi kuwa mwaminifu kiasi kwamba hesabu zake za siku, hesabu zake za masaa, basi haijawahi kosea, haikukosea hata siku moja. Na hivyo huyo Mungu anatuita wito kama alivyohesabu hesabu za huyu mnyama na zilipotimia akakuwa huyo mnyama atapigwa pigo la mauti, basi huyo Mungu anasema hivi kama mwito kwetu. Msomaji, nipee ama unipeleke katika kile kitabu cha Zaburi tunapomalizia pale.
Naam.
Zaburi 90. Elewa, Mungu alisema ama alionyesha Yohana kila description ya huo ufalme wa kipapa. Kwa hivyo sasa naye Mungu alikuwa ameambia Daudi katika siku zake hivi, kitabu ni cha Zaburi 90, Zaburi 90, naomba ukanisomea mstari wake ule wa 12 ama anzia 11.
Inasema,
Elewa 11, wale tulisoma nao katika kitabu cha Ufunuo tuliona kwamba watakaopokea chapa ya mnyama watakunywa ghadhabu ya hasira ya Mungu. Tulisoma hivyo?
naam.
Tulisoma?
Naam.
Sasa nipee Zaburi 90 mstari wake wa 11 na 12. Zaburi, soma.
Ni nani aujuaye uwezo wa hasira yako
Ni nani aujuaye uwezo wa hasira yako ewe Mungu?
na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako?
Na ghadhabu ya Mungu kama ipasavyo kitu chake?
Basi
Basi kwa sababu hatujui ghadhabu yako, kwa sababu hatujui hasira yako Mungu, basi
utujulishe kuzihesabu siku zetu,
tujulishe ewe Mungu kuzihesabu siku zetu, ili tujipatie moyo wa hekima.
tujipatie moyo wa hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwamba tukue na ombi hilo. Mungu tufunze kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa kwa sababu kama siku za mnyama zilipohesabiwa na mwisho ukafika hakukosea, nasi tujue siku zetu, tukue na moyo wa hekima jinsi tutakavyoishi, ili kwamba wakati ambapo sanamu ya mnyama inapozidi kusimamishwa, wakati alama ya mnyama inapokaribishwa, sisi tukue kwamba tuko na haki.
Hekima.
Amen.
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 Na fungu lile la mwisho ni hili ambalo tunatamatisha nalo, kitabu cha Luka 21:34. Kitabu cha Luka tunatamatisha na hilo. Kitabu ni kile cha Luka 21. Luka 21. Luka 21 mstari wake naomba tuanzie na mstari wa 34. Soma.
Inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi,
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi
ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya,
na masumbufu ya maisha haya, hata
siku ile ikawajia ghafula kama mtego unasavyo,
kama Kwa hivyo tunaambiwa tujiangalie tusije tukalemewa na nini? Ulafi, ulevi na masumbufu ya ulimwengu huu. Tumeona kwamba economy inaenda kuharibiwa na huyu mnyama. Tutakuja kuchunguza. Economy inaharibiwa kabisa ili watu wakuwe maskini kabisa. Kwa hivyo tuchunge tusilemewa na ulafi wa tamaa za mali ya dunia, ulevi wa mambo ya dunia na masumbufu ya maisha haya, hata siku ile ikatukujia ghafla kama nini?
kama mtego unasavyo.
Maliza mpaka 36.
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima.
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa ulimwengu. Kama utakumbuka, tuliona awalazimisha wakubwa kwa matajiri kwa Kwa hivyo tuchunge kwamba ile tamaa ya ulimwengu isije ikatulemea wala masumbufu ya nchi hii.
Wadogo, masikini.
Kama tuendelee sasa, mstari wa 35 inasema,
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima.
wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati, kesheni ninyi kila wakati, kesheni ninyi kila wakati, mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote
Basi ati rudia, ndio, ili tupate kuokoka katika haya yote na kuhesabiwa yatakayotokea
yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mengi hatujasoma. Hatujasoma vile papa alikuwa ana persecute watu. Hatujasoma mambo mengi. Lakini ombi langu ni kwamba wakati tunapoona unabii unapozidi kutimia, unabii uliotimia na unabii unaotungoja, ni ombi langu kwamba tuombe Mungu atufunze kuhesabu siku zetu ili tuwe na moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi kwamba tukaweze kujichunga sana, mioyo yetu isilemewe na ulafi na ulevi na masumbuko ya ulimwengu huu, hata siku ile ikatujia ghafla kama nini?
Mtego unasema.
Kama mtego unasavyo, na kama ambavyo itakavyowajilia watu ulimwengu wote. Basi tukeshe. Ombi lingine ni kwamba tukeshe, tufanye nini? Tukeshe na kuomba ili tuhesabiwe haki kushinda shinda itakayokuja na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Naona masaa yameenda, na najua kama basi una ombi kama hilo, samahani kwamba tumechukua muda. Samahani kwamba tumechukua muda, lakini ikiwa una ombi kama hilo, ni ombi langu kwamba tukaweza kupiga magoti pamoja, tuombe Mungu kwamba atupee uwezo, atupee ushindi, ili hata tukaweza kushinda mnyama, sanamu yake, alama yake na hesabu yake. Amen.
Amen.
Tunataka kuomba. Kama una uwezo, tukapiga magoti kutamatisha. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, twakutukuza sana kwa wema na fadhili zako. Kimekuwa ni kipindi kirefu cha kuchunguza neno lako. Tumeona upapa ulipoanza kutawala, ukaua watakatifu wako, ukakufuru, ukatukana jina lako. Ila Bwana, ambalo la kushtua ni kwamba hesabu ya mbingu ambayo haikosei, baada ya miaka 1290 upapa uliweza kupigwa jeraha la mauti, na sasa tumeona kwamba jeraha lake limeanza kupona, na linalofuata ni kuweka alama yake, sanamu yake ikapata kusimamishwa. Ombi letu ni kwamba Kristo, kwa neema zako tuwezeshe kwamba wakati sanamu ya mnyama inaposimamishwa, wakati alama ya mnyama inapolazimishwa, sisi tukaweze kuwa kwamba tumejiandaa ama umepata kutuandaa, hata tukasimama kidete kutetea jina lako, kutetea ukweli wako, na hata Bwana tukaweze kuhesabiwa haki kusimama mbele za mwana kondoo. Tusamehe Bwana, zioshe mioyo yetu, tufahamishe unabii huu ukaweze kuwa sio maneno tu, bali ni unabii unaotuelekeza kwako. Ili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu apate kutubariki.